Naam, ni taarifa ya kuhuzunisha hiyo mtazamaji. Na tukizamia taarifa nyingineyo, Rais William Ruto ametia saini kuidhinisha mswada wa mfuko wa kitaifa wa miundombinu. Kuanzishwa kwa hazina hiyo ya kitaifa ya miundombinu ni mpango muhimu zaidi katika historia ya maendeleo ya taifa, ikiashiria sura mpya katika kufadhili mabadiliko ya taifa na vilevile kuifanya Kenya kuwa wasanifu wa maisha ya baadaye. Rais Ruto alisema mpango huo utaziba pengo la ufadhili wa miundombinu kwa kuongeza zaidi ya shilingi trilioni 5 ili kufadhili miradi muhimu ikiwa ni pamoja na uzalishaji wa megawati 10,000 za nishati safi, mabwawa makubwa 50 ya maji, mabwawa madogo 200 ya maji na mabwawa madogo zaidi 1,000.
Today's moment, therefore, represents more than a creation of a fund. It represents a new chapter in how Kenya finances its future. A chapter where we invest at scale in the foundation of a first world economy, transforming agriculture through extensive irrigation and water infrastructure, expanding modern infrastructure, including roads, rail, ports, airports, and logistic corridors that connect our farms, factories, and markets, and scaling up reliable energy to power industry, innovation, and value-added production across our economy. A chapter where our ambition is matched by our capacity. A chapter where the savings of Kenyans today build the infrastructure of Kenya's tomorrow. And a chapter where development is not postponed for tomorrow, but financed confidently today.
Serikali kupitia mamlaka ya